Maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba tuwe tayari wakati unaotufaa na wakati usiotufaa tunapohubiri neno la Mungu, kwamba tuweze kukaripia, kukemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba huu ni wakati ambao hautufai, wakati ambao ni wa hatari sana. Yaani siku za leo watu hawapendi kusikia maonyo au ukikemea wakati unapohubiri neno la Mungu. Wanapenda waambie habari za kupokea, habari za kubarikiwa na kuinuliwa, yeah. Habari za miujiza, habari za promotion kazini. Yaani waambie wao kwamba Mungu anaenda kuwainua. Haya ndiyo mambo wanayopenda, hata wawe wanatenda dhambi za kila aina, wao bado hawataki kukemewa au kuonywa au kukaripiwa. Mpendwa, hata utumie maandiko matakatifu, watasema kwamba wewe unachokifanya sio sahihi. Watakwambia umekosa injili nyingine, umekosa au umeshindwa kuhubiri neno. Mpendwa, hawajui kwamba neno hili, Biblia yote hii iko hapa mpendwa, kukuonya wewe na kukukemea wewe mtenda dhambi, wewe ambaye unaishi maisha yanayonuka, wewe ambaye hautaki kusikiliza watu wengine. Wanapokukemea unasema wewe sio Mungu, unaniambia nini mimi? Mimi nimpokea Yesu, acha niko huru, nimeokolewa kwa neema, acha niishi nipendavyo. Pendwa, hayo sio maisha ya Mkristo wa kweli. Ni ninyi Wakristo wanaoigiza, waigizaji, ninyi ambao mnafuata tamaa za dunia, mienendo na taratibu za kiulimwengu. Sasa ndugu, ni wakati ambao ni hatari sana. Okoka, mpe Yesu maisha yako. Acha kufuata au kuiga hawa wasanii unaowaona. Watu wengi siku za leo, wawe ni waimbaji, wawe ni viongozi wa kidini, wachungaji, maaskofu, sijui manani, wengi wao wameshatwaliwa na mambo ya ulimwengu. Ninakushukuru sana ndugu mpendwa, na wewe unatutazama na kututegea sikio popote pale ulipo. Na pia ninapenda nikukaribishe katika siku ya leo unapoweza kuungana nasi kupokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ubarikiwe, ubarikiwe siku zote na wakati wote, kadri wewe unavyoendelea kumwamini Yesu Kristo na kumfuata yeye. Umeachana na njia za wanadamu, umeacha mafundisho ya wanadamu, ukasikiliza injili ambayo imenyoka. Mpendwa, inayokuambia kwamba acha dhambi, ishi maisha matakatifu, mfuate Bwana wetu Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna kweli ambayo imebakia duniani kama sio ndani ya Yesu Kristo. Hakuna njia yoyote iwezayo kukufikisha kwa Mungu ila ni huyu Yesu ambaye ninamtangaza kwako mpendwa. Hakuna uzima pasipo Yesu, maana ndani ya Yesu Kristo hakuna kifo. Ndani ya Yesu Kristo mpendwa, utaishi milele yote. Hata uwe umekufa katika hali ya mwili huu, mpendwa, wewe bado unaishi, maana yeye ambaye yuko ndani yako mpendwa ni yule ambaye anatoa uzima wa milele. Kwa hiyo nakusihi katika siku ya leo kwamba wewe usisikilize ya wanadamu. Mpendwa, sifa ya kwanza ya kuwa Mkristo wa kweli ni kuishi maisha matakatifu na kuweza kuwa nuru, ili kwamba wewe uangaze katika dunia hii. Sio haya tunayoyaona siku za leo, watu wanatumia midomo yao tu kuropoka ropoka, yani wanasema mambo ya hovyo hovyo, yani wanasema chochote, wanafanya kila jambo na wanaiga mitindo na wanafuata na tabia za kidunia. Sasa mpendwa, ni Wakristo ambao Wameshafika mahali pabaya sana, na ndio maana katika siku ya leo Roho wa Mungu alivyoniongoza nimekuletea ujumbe mzuri sana, na ni neno la Mungu ambalo mpendwa linasema kwamba kifo cha Wakristo wengi leo, Wakristo wengi wamekufa. Hapa ninaposema kifo na labda wewe ni mmoja kati ya Wakristo. You identify yourself kama mtu ambaye ni Mkristo, ila sasa hii imebakia ni jina tu, na watu wengi wamechafua jina hili, na tunaongelea hapa watu wale wanaoenda makanisani. Unajua sasa injili ya leo lazima uwahubirie wale ambao hawajamjua Yesu na wale ambao wanajiita Wakristo. Maana Mkristo mpendwa, definition ambayo ni rahisi sana, simple definition ya Mkristo. Mkristo ni mtu ambaye anamfuata Kristo, ambaye yeye ana haki za kuishi katika ufalme ule wa Kristo, ametimiza vigezo na masharti yote. Sio ninyi ambao mnaigiza, mimi ni Mkristo, ni Mkatoliki. Mkatoliki aliyekuambia Ukatoliki na Ukristo una uhusiano wote, aliyekuambia hivyo ni nani? Mimi ni Mpentekoste, Pentekoste ile ya zamani. Na anayekuambia inahusiana na Ukristo, mpendwa, tunamuongelea Yesu Kristo peke yake tunaposema Wakristo. Sasa wewe hapo ulipo unajitaje? How do you identify yourself? Kama wewe unasema ni Mkristo, sasa tunataka kujua kwamba kweli wewe umeokoka. Maana hizi ni nyakati ambazo utajua wazi kwamba wahawa wanaojiita Wakristo wamekufa, na wamekufa kweli, wakafa kweli kweli, hata zaidi ya wale ambao hawajampokea Yesu. Watu tu kuchafua jina Kristo Kristo. Pendwa, Mkristo ni yule ambaye anafuata Yesu Kristo, anaishi, anafuata taratibu na kanuni na mienendo ya kimungu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Sasa wewe unajiita Mkristo, maisha unayoishi unatenda dhambi, unaishi upendavyo wewe, unaongea upendavyo, yani kila kitu ni wewe, ni wewe na dunia, yani hatuwezi kukutofautisha na dunia au ulimwengu. Wewe umeokoka, lakini wewe ni yule yule. Unaangalia wasanii fulani, angalia anavyopendeza, angalia anavyoonekana. Kwa hiyo unafuatisha wao, unaiga mambo wanayoyafanya na kuyatenda, unadhani kwamba wao wamefika mbali au wana ujuzi hata kumzidi Yesu Kristo. Wao wamekuwa bora hata kumshinda Yesu Kristo anayekwambia ishi maisha matakatifu, tenda mema mpendwa, awasaidie wasiojiweza, wasaidie yatima na wajane, aishi maisha matakatifu. Wewe unaona haya Yesu ni mzigo, wewe unaona kwamba Yesu ni usumbufu, anakubana sana. Yaani Yesu ana masharti makubwa sana hata kuliko manabii wenu na wachungaji wenu ambao wanaleta kanuni na taratibu zingine. Mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo unasema kifo cha Wakristo wengi leo, na wewe labda ni mmoja kati ya Wakristo. Maana siku za leo mpendwa, tumefika wakati ambao haufai kabisa, hasa kwa watu mnaohubiri injili ya kweli. Injili ya kweli mpendwa, si ile ya kuwapendeza wanadamu, yani useme au utamke yale ambayo yatamfurahisha fulani, yani afurahie, aone kwamba haumkwazi. Yani mtu yuko anaishi maisha ya uzinzi, maisha ya umaraya, alafu wewe ukisema tu anaona kwamba, au kimkemea watu unaona wanaanza kutukana, wanasema wewe ni mhubiri gani? Unamsema huyu umekosa kuhubiri, akuhubiri njia ya kweli, wahubirie watu wengine. Wakina nani? Waasherati, kwa kuwa mnajiita wazinzi, wachawi, yani mnajiita Wakristo kwa sababu mnaingia kwenye lile jengo ambalo mmejenga. Anayehubiri hana sifa ya kuhubiri.
Unamjua wewe? Yaani ana maisha yanayonuka ni zaidi hata ya shetani. Alafu ninyi mnaona, oh, wewe usimhukumu kama Mungu alimuita. Aliyemuita nani? Watumishi wengi siku za leo wanamtumikia shetani na sio Mungu. Mpendwa, kama hamjui mambo haya wapendwa, mtajikuta sehemu mbaya. Hakuna injili isiyokemea ambayo huwezi kukemea dhambi. Dhambi hazipungui duniani. Dhambi zina multiply every day. Dhambi zinaongezeka siku zote, na wakati watu wanaendelea kurudi nyuma, tunasema, naposema kurudi nyuma ni kwamba wanamwasi Mungu, wanashindwa kumfuata Yesu Kristo, yeye aliye wafia msalabani, yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu wote. Mmeacha kumfuata yeye, mnafuata manabii, mnafuata hawa mitume wa kizazi cha leo, mnafuata wasomi wenu, maaskofu, manani hawa wainjilisti na wengine wengi ndio mnafuata. Mnaona kwamba wao ni bora, wanawapa unabii na unatimia. Hamjui kwamba na shetani mpendwa hayo anaweza kuyafanya. Maana mnayoyakimbilia ni yale ambayo Yesu mwenyewe alikuja wewe akuokoe kutoka kwenye mambo hayo, mambo ya kidunia. Sasa Wakristo wengi siku za leo bado wako duniani, wako ndani ya dunia ya ulimwengu, wanaishi maisha ya kiulimwengu. Wapendwa, tokeni katika ulimwengu, ishi ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Leo siku ya leo, mpendwa, na wewe mtazamaji ambaye umepewa kibali cha kuweza kusikiliza ujumbe wa leo, sijui unasikiliza ni mwaka gani, lakini ujumbe huu umehubiriwa katika mwaka huu wa 2024. Na ujumbe huu unakwambia kifo cha Wakristo wengi leo. Haijalishi ni wakati gani umefikia mpendwa, maana nakwambia wazi, huu ni wakati ambao haufai. Wapendwa, tukemee dhambi, maana shetani ameinuka kweli kweli na amewachapa watu, amewaangusha hata watumishi wengi. Yaani siku za leo ni hatari. Usimseme mtu yule ni mkubwa sana. Acha kumwongelea fulani. Pendwa, hata ukiangalia kwenye Biblia kuna watu ambao au kutokea hali ya watu kubishana, kutoelewana. Mwingine anataka kuhubiria ya kwake kama hawa leo unavyowaona, anataka yeye apate ahubiri injili ya kumuinua kiuchumi. Ndio maana unaona injili za kutoa na kubarikiwa na kuwatamkia baraka zimejaa everywhere, kuanzia Amerika Kaskazini, taenda Amerika Kusini, au taenda Ulaya, Asia, Afrika, uende na Australia, kila sehemu ya dunia injili hizi zimetanda na zilianzia Marekani. Hao watu ndio wanajiona wao wana ujuzi mkubwa na uelewa mkubwa, wanakwambia yani wao wakitamka neno lazima litokee. Wewe Mungu sio wa namna hiyo, wa namna hiyo wapendwa. Yaani kutamka tamka hovyo hovyo tu mambo yatokee na afanyike, huyu atakuwa ni shetani. Mungu hana utaratibu huo. Mtu anakuambia nimeongea na Mungu leo, kesho ameongea na Mungu, sijui, yani ni saa kwa saa anaongea na Mungu. We Mungu gani huyo? Mungu, we umekuwa mtakatifu kuliko wakina Ibrahimu. Wewe umekuwa mtakatifu hata zaidi ya Yesu mwenyewe. Wewe umeokoka, wewe unavyoonekana, maisha unayoishi eti wewe ni mtumishi. Mimi ni nabii, naongea na Bwana, Bwana amesema, Bwana amenionyesha. Wewe yote mnayotumia kuwadanganya wanadamu yameandikwa hapa. Sasa wewe mpendwa, sijui wewe unafuata mtu gani? Mimi nawaambia siku zote tumfuate Yesu Kristo. Haya mengine ya kusema oh, msionywe, msikaripiwe, sijui nini, ninyi ni watu wakubwa, mna vyeo serikalini, nenda jehanamu mkafie huko wapendwa. Wewe unasema ni mtu mkubwa, kwa hiyo utende umaraya wako, fanya dhambi za kila namna, sengenyaji, sijui Mambo wala rushwa wa kwanza ni ninyi ambao mnawatesa hata wananchi ambao mnawaongoza. Alafu nataka mtu mhubiri anakuja kuhubiri, anahubiri kisomi, wapendwa, mnapendeza, mnaonekana. Hizi injili za namna gani? Kemeeni uovu kuanzia kwenye serikali. Anayekwambia serikali na dini haviendani, huyu ni shetani. Shetani, njia ya shetani. Point mpendwa. Maana ukiangalia hakina hata wakina Paulo na wakina nani huko, utaona walikuwa wanamhubiri Yesu wa kweli na wanasema kweli, yani ambayo sio kweli ya kuyumbisha yumbisha. Pendwa, acha tusome maandiko matakatifu hapa katika Timotheo au wa pili hapa. Timotheo au Timotheo wa pili hapa, sura ile ya 4, tuanzie mstari wa pili hapa. Neno la Mungu nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema mpendwa hivi, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Anasema hivi, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewa sifa. Pendwa, unaweza kudhani kwamba haya ni maneno ambayo Mtume Paulo alikuwa anamwambia Timotheo au Timotheo. Ila nikwambie wazi kwamba hili neno linakuhusu wewe na mimi, kama kweli wewe unamfuata Yesu Kristo. Maana haya ni maandiko ambayo yana pumzi ya kimungu, sio ya Timotheo peke yake, ni kwa sisi sote ambao tunahubiri injili ya kweli ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo, kwamba watu wajue lolote na chochote unachokihitaji ndani ya maisha haya mpendwa, haijalishi uko Afrika, uko Marekani, uko Ulaya, au sijui sehemu iliyoendelea, wewe unaishi katika mataifa makubwa, au sijui una utajiri, una uwezo kifedha au kipesa kiasi gani na namna gani, na kwambia hii inatuhusu sote ambao tunahubiri injili ya kweli, ambao tunapenda watu wamfuate Yesu peke yake. You can never mix with any other things. Sasa anasema kwamba, amesema kwamba lihubiri neno, pendwa, neno ulihubiri. Na siku tulizo nazo sasa kuna injili za namna hizi mbili. Kuna injili ya Kristo na injili ya kibinadamu. Hizi za kibinadamu ndipo ametawala shetani sana. Watu wamesoma wakawa na ujuzi, wakawa very smart, yani wakawa na hekima nyingi hata kuliko maandiko matakatifu. Na ndio maana unaona watumishi wengi kukemea dhambi ni mwiko, hawataki wakukwaze wewe, wakufanye ukasirike, maana wewe ni mtoaji mkubwa. Sasa Mungu alisema wazi, au maandiko matakatifu yanatuambia wazi kwamba siku za mwisho atamimina roho wake, ataachia roho wake mpendwa kwa watu wote, ili kwamba yeye apate watumishi watakaomtumikia Yesu katika kweli, bila kuangalia sura yako, sijui mweupe, mweusi, mwekundu, yellow, brown, sijui nini. Hakuna kuangalia sura ya mtu na hakuna kuangalia cheo ulicho nacho mpendwa. We must speak the truth, yani kuongea kweli kweli ambayo hawezi kupindisha mpendwa. Sasa anasema wazi kwamba hubiri neno, na hii neno mpendwa lazima iwe Ni injili ya Kristo, sio ya mwanadamu tena. Oh, pokea upako. Unajua na Nigeria imekuwa ni taifa la kishetani kweli. Watu, kila mtumishi anakwambia naenda Nigeria, akitoka huko anakuja na upako wa ajabu. Na wajinga hawa wanaojiita Wakristo waliopotea wanadhani kwamba Nigeria kuna chuo cha kuwafundisha watu miujiza na nini. Haya mpendo, wanayoyatenda manabii wengi, mitume wengi, wahubiri wengi, maaskofu wengi, hawa ambao mnawaamini ninyi ni ya kishetani. Penda usipende, lazima tuyakemee hayo. Awe ni nani, wawe ni uko Tanzania wanajiita nabii wa upako, sijui oh, mtume fulani, oh, mimi ndio nabii natabiri sana kuliko manabii wengine. Mashetani hutu ni tushetani tudogo tudogo. Wapendwa, mfuateni Yesu Kristo. Kama umepewa neema hii ya kumjua Yesu Kristo, injili au neno uliyopokea mwanzoni, usikubali kuliacha mpendwa. Haya mengine ya kubarikiwa au mpaka utoboe kwenye maisha. We, urithi wako sio wa duniani hapa mpendwa. Sababu uliyomleta Yesu Kristo hapa duniani sio kwamba wewe ukarithi ya duniani. Hapana, alikuja Yesu Kristo ili kwamba wewe uweze kurithi uzima wa milele mpendwa, au upate kuitwa mwana wa Mungu. Na hauwezi kuitwa mwana wa Mungu kama haujampokea Yesu Kristo. Maana waliompokea Yesu Kristo wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Haleluya! Sasa kama wewe sio mwana wa Mungu, ni mwana wa shetani. Lakini cha kusikitisha sasa, siku za leo watu wengi walimpokea mwanzoni Yesu Kristo, wakaitwa wana wa Mungu, baadaye wakiwa na status ile ile, Wana status ile ile ya kuitwa wana wa Mungu, shetani akaingilia maisha yao, wakabadilika, wakamwacha Yesu, wakaanza kufuata shetani. Shetani akawabadilisha katika hali ile ile ya kuitwa wana wa Mungu, akawabadilisha wakaitwa wana wa shetani, lakini wamejificha katika kivuli au katika hali ile ya kuitwa wana wa Mungu kwa sababu wanajiita Wakristo. Unaweza kujiuliza unaongea nini hapa, sijaelewa vizuri. Siku za leo mtu, yaani unakuta mtu ameokoka, anaenda anakutana na shetani, au anamuona mtu ambaye hajaokoka, anachukua sifa za kimungu anampatia huyu ambaye hajampokea Yesu Kristo. Pendwa, yani hakuna ujinga ambao unazidi huu, hakuna pumbavu ambao unapita huu. Yaani ni kama vile wewe umuone shetani, mwambie shetani, naona siku moja utakuja kuwa mchungaji, mchungaji wa kwako na familia yako yote, wewe mwenyewe. Yaani mtu unajua hayuko kwenye mikataba ya kishetani, anatumikia shetani kwa 100%. Yaani ni mtu wa kidunia aliyepotea. Unampa sifa ya mchungaji. Wewe unajua maana ya mchungaji? Neno kuchunga, unafikiri neno dogo? Ndio maana siku za leo makahaba mnawapa majina eti ni wachungaji. Mtu ameachana hata na mume wake ni mchungaji, ndoa imemshinda ikavunjika, bado unampa sifa ya uchungaji. Na huyu huyu ndio anakufundisha eti mambo ya ndoa, ana sifa ya uchungaji. Watashindwaje kumpa jina la uchungaji shetani? Wewe utasema ni kuwatia moyo, kuwatia moyo. We, hatuhubiri kwa siasa, kweli tamko ilivyo, kweli semo ilivyo, mpendwa. Hakuna cha kwanza kupetipeti mtu, bembeleza bembeleza. Mbona mambo ya duniani hawabembelezani? Mwambie pokea Yesu Kristo, badilika kwanza, zaliwa mara ya pili, uishi maisha matakatifu, maisha ya kumtukuza Yesu Kristo sana, na sio mambo ya kidunia, miziki ya kidunia. Angalia Wakristo wengi siku za leo wamechanganyikiwa sana, Ndio maana ukikemea, umegusa pasipogusika hapa. Wakristo wa leo uwakemee, uwakaripie, kuwaonya, utakuwa unajiletea balaa. Lakini sisi mpendwa, tuko hapa kuambia wapendwa, acheni dhambi zenu. Yaani hasa hawa waimbaji. Nimekuja kuona kwamba hata uimbaji wa kibinafsi, kama hawa waimbaji wenu wakubwa wakubwa, ambaye anaimba kivyake peke yake, ndio shetani ameanza kuinuka kweli. Wanakuja na viburi, wanakimbia umaarufu, mambo ya kidunia. Kwa hiyo ukiwaonya, yaani unakuwa umejiletea matatizo. Hautu wafuasi wao, tunakushambulia maneno machafu. Na ndio maana waambia kifo cha Wakristo wengi, yaani watu wakimtukana Yesu, wakimsema hovyo hovyo Yesu Kristo, Wakristo mko tayari kukaa pale, unacheka cheka, tunaona ni kawaida, asi Yesu atakubali yote. Lakini hutu tu waimbaji twenu au hutu tu viongozi wenu waseme vibaya, mnaruka kama mende na sisimizi, kama vyura na nini, yaani mnaanza kurusha matusi mitandaoni. Wewe mtumishi hauna adabu, wewe angalia fulani ni mtu mkubwa amehubiri injili. Injili gani mpendwa? Anahubiri ne injili ya kweli? Maana haya kutoa jinsi hizi ni prosperity gospel from the United States of America za kuwapotosha watu. Eti anakufundisha jinsi ya kupanda na kuvuna, kanuni 10, kanuni ngapi, 50, 100, pande uvune. Mungu huyu wa masharti mnayoyaweka ni Mungu gani wapendwa? Mungu usipotoa, yeye alishatoa. Tatizo wapendwa, hamtaki kumsikia, akusikia injili ya kweli, neno kamili, injili ya kweli ambayo inakuambia wewe, inakuonya, inakukemea, inakaripia. Mnadhani tuhubiri tu kwa kubembeleza. Acha wapendwa, hey, tuko vizuri, leo mmependeza, angalia mnavyo metameta, sijui nini, mambo kama haya. Injili ya nani hiyo? Injili ya askofu wenu eti? Injili kamili ya Yesu mpendwa ni kuwaleta mamili. Watu hawawezi, hawataokokaje wasipoambiwa wana dhambi? Wanatenda kinyume na maandiko matakatifu. Kwa hiyo siku za leo, wapendwa, neno la Mungu linatuambia kwamba atuwe tayari, hasa wakati usiotufaa. Wahubiri wengi wanaogopa kupoteza kipato, sadaka. Utumishi umeshakuwa ni wa mishahara, wachungaji wengi ni wa mishahara leo. Nakwambia, anasema kama inakuhusu, wewe utaumia kweli, utaona kama mimi nakosea heshima wewe. Sijasema jina la mtu, lakini nakwambia wewe unayenisikiliza siku za leo, wewe mwenyewe ndio unajua. Ukidhani kwamba Mungu haoni yaliyoko moyoni mwako, utakuwa ni mjinga na mpumbavu aliye ambaye ni zaidi ya wapumbavu wote walioko hapa duniani. Maana Mungu anajua kabisa wazi wazi yale yaliyoko ndani ya moyo wako. Wewe una malengo gani, makusudi yako ulionayo katika utumishi, anajua unalenga nini. Je, unahubiri neno la kweli? Maana ametuambia tuonye, amesema tukemee, atukaripie. Haijalishi wewe una cheo gani, una umaarufu gani, wewe ni mwimbaji, sijui ni nani, amenikosea heshima, sijui nani. Akukosea heshima. Neno la Mungu likuheshimu wewe. Wewe sisimizi na mende, watu mnajiona wewe ni kitu. Pasipo Yesu Kristo we are nothing. Nasema hivi, sisi ni takataka, ni vumbi. Hata mende na sisimizi ni bora. Maana anasema sisi tumetoka kwenye vumbi, udongo, mpendwa. Kwa hiyo tuna thamani tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Pale ndio una thamani kweli kweli mpendwa, kuliko mtu yeyote. Haijalishi una cheo, hauna cheo, au umeajiriwa serikalini au hauna ajira yoyote wala hauna kazi yoyote. Ukiwa na Yesu mpendwa, endelea na safari, endelea na safari. Maana amesema kwamba hawa watu ambao Hawataki kuonywa, hawapendi kukemewa au kukaripiwa. Wanasema hawa watu hawataki mafundisho yenye uzima, hawapendi mafundisho yenye uzima, wanapenda mafundisho ambayo ni ya kwao wenyewe, na mafundisho ambayo hayana uzima ni mafundisho ambayo yanawaletea kifo. Na ndio maana nimesema kifo cha wengi wa Kristo wa leo hawapendi mafundisho yenye uzima, na mafundisho yenye uzima ni hayo ambayo mtu au mtumishi wa Mungu lazima awakemee, awaonye na awakaripie. Mpendwa, hii ya kwanza kwambia atoweni panda kipanda 10,000 Mungu atamultiply. Hapa ndo Mungu msimpe kidogo. Haya, angalia yeye alivyojitoa, alitoa uhai wake Yesu Kristo. Pendwa, hajasema kwamba ametoa ili kwamba na wewe ukatoe. Anachotaka kimoja tu kifanye wewe. Mimi nakwambia hadharani, anachotaka ufanye wewe, toa uhai wako, yani maisha yako niseme, umkabidhi Yesu Kristo uzima wako na kila kitu, yani na uhai vyote. Mwambie Yesu Kristo, mimi sijitawali kama Wakristo wengi mnavyofanya, ndio maana mmekufa wengi. Mafundisho yenye uzima hamyataki. Mkabidhi Yesu maisha yako yote, uzima na pumzi unayoivuta mpendwa, unayopumua, umwambie Yesu ni wewe. Hata hapa nikiwaza kwa nini niko hai hata sijui, lakini nachoelewa ni kwa kuwa wewe ni kwa kuwa ni wewe Yesu Kristo ulishinda kifo na mauti. Mwambie Yesu, singekuwa wewe mimi sijui ningekuwa wa nani, ningekuwa mgeni wa nani. Mwambie Yesu Kristo, au mwambie sijui ningekuwa katika hali gani. Mwambie Yesu Kristo. Sasa wewe ndugu na wewe mtazamaji unayenisikiliza, sijui wewe unajiweka katika kategori gani, kategori ya namna gani mpendwa? Kama wewe ni moja kati ya hao watu wanaojiona mimi mtu mkubwa sana, naijua Biblia yote, mimi ni mwimbaji maarufu sana, angalia nina watoto wa kiroho nimezalisha wewe, na ndio maana wanafanana kama wewe, wanaongea kama wewe, wanaimba kama wewe, wanakutukuza wewe, wanakuimbia wewe, na sio Yesu Kristo, maana ni watoto wenu. Nina watoto wengi wa kiroho ambao nimewalea na sasa hivi wanahudumu huko. Ndio maana wanahudumu kama wewe, wanahubiri kama wewe, wanaongea kama wewe, wana tabia kama za kwako, na wanakupigania wewe tu na sio kumhubiri Yesu Kristo. Na ndio shida ya watu wengi. Hao roho ni watoto wa kiroho, mpaka watu mtu anakuambia anakuombea eti ujazwe roho wa Mungu, alafu anakuambia ongea hivi, sema hivi. Huyu kweli sio shetani. Unapokea upako au wa Roho Mtakatifu kutoka kwake Baba yetu wa mbinguni. Sasa amesema watu wa Kristo wengi leo mnapenda mafundisho yasiyo na uzima, na yenye uzima mnakataa. Ukikemea nakwambia wewe unahukumu sana, wewe umekuwa ni Mungu, mbona unatuhukumu? Mbona injili zako ni za kweli? Hakuna hata mazuri wewe. Mazuri gani unayoyaona katika dunia ya leo tulionayo? Na kuuliza mpendwa, ni mazuri gani unayoyaona katika dunia ya leo tulionayo? Mimi kila siku au kila uchao ni maovu yanayozidi kuongezeka, na wengi wenu hata wamesahau kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho mpendwa, dalili tunaziona ziko wazi. Angalia maporomoko ya ardhi pendwa, sio muda mrefu. Ujumbe huu mpendwa ambao umekufikia tarehe hii ya tarehe 28 za mwezi wa 5 mwaka 2024, Sijui siku mbili ambazo zimepita nyuma huko, yametokea maporomoko ya ardhi katika nchi moja huko inaitwa sijui Papua New Guinea. Watu wamesema kama watu zaidi ya 2,000 inasadikika wameshakufa, wamefunikwa na udongo. Sasa wewe uko hai leo, bado unachukulia uhai ulionao kwa mizaa. Pendwa, kesho yako haitabiriki. Uwe na Yesu usiwe na Yesu, mpendwa. Hili mwili kufa ni lazima. Mwili huu, maana hata nisipokufa akija Yesu lazima wewe utabadilishwa. Hili ni mwili ni vumbi, haliwezi kufika mbinguni. Kwa hiyo wewe mpendwa, acha kuchukulia kawaida. Acha kujiona wewe ni wa thamani wa bei kubwa sana, hauwezi kukemewa. Wakristo wapagani ni huyu anayekemewa, anaanza kuwa na hasira kweli, anaona kwamba wamemkosea adabu. Oh, mimi ni achoo serikalini, ni afisa ujasusi upelelezi, sijui afisa gani, oh sijui ni sijui ni komando mwanajeshi mkubwa sana, oh sijui mimi ni waziri wa mambo ya ndani. Mimi ni waziri wa mambo ya nchi za nje, nahusikana na huko kunaongea na wazungu na mikataba. Pendwa, we do not care. Wewe si ndio jambazi mkubwa wewe? Wewe si ndio unasababisha wananchi wateseke? Naingia kanisani, mhubiri wenu, wapendwa, wapendwa, wanacheka cheka tu hovyo hovyo. Hampendi kukemewa, kuonywa na kukaripiwa. Mtu yeyote akikemea hata maovu, hata serikali inayoyatenda, watu wanaona huyu sio mtumishi, ni mwanasiasa. Aliyekwambia siasa haikuhusu ni nani? Wewe unaishi wapi? Hatuishi kwenye nchi hizi hizi ambazo tunaona mateso ya wananchi, watu wanakufa hovyo hovyo, watoto, watu wachache tu ndio wananufaika, wanamiliki vitu vyote, alafu nasema hawa sio mashetani. Ushetani humpendwa, hata kwambia hawa hapana, tulitumika, oh, tulifanya kazi sana, sijui nini. Asiyefanya kazi ni nani? Kuna wanaotumika hata zaidi ya wewe unayesema kwamba umepata vyote kwa sababu una akili, sijui ulifanya nini. Hapana mpendwa, acheni hayo mambo ya kidunia. Na ndio maana shetani akaona kwamba Wakristo wengi haya yamekuwa ndio kivutio kikubwa sana na kishawishi kikubwa sana cha kuwanasa walokole wa leo. Ndipo akaanza kuwaonyesha kwamba kwa shetani haya yote haya ya dunia, majumba makubwa, sijui magari ya kifahari, pesa na nini, akasupply vyote, na akatumia hawa watumishi wenu, wakaanza kuwafundisha mambo ya kijinga kijinga. Sasa mafundisho ya uzima, mafundisho yenye uzima mnakataa, ya kuwakemea na kuwakaribia. Yaani wewe eti kwa kuwa wewe unaimba umeshakuwa maarufu, labda Kenya, Tanzania, Uganda au East Africa yote unajulikana, unaamini kwamba hakuna yeyote anayeweza kuonya na kukaripia. Waonyeshe kwamba unayatenda mpendwa, haujaokoka. Yaani watu ni huzuni mpendwa, huzuni. Mtu yeyote ambaye anaenda jehanamu ni huyu ambaye hataki kukaripiwa, hataki kusikia mafundisho yenye uzima, anataka mafundisho yenye kifo. Na ndipo mpendwa, nimekwambia kwamba Wakristo wengi wanaenda motoni kwa sababu moja tu ya kutoweza kumsikiliza mtu yeyote anayewaonya, anayekemea njia zao mbaya, matendo yao ya giza. Yaani unakuta watu wanajiungamanisha na madhabahu ya kidunia. Yaani mtu ni mtumishi wa Mungu, anajiita yeye ni Mkristo, anajiita yeye ni mtumishi au labda ni mchungaji, anaenda kwenye madhabahu ya kishetani, hata Yesu atajwe. Anaanza kuambia watu wa madhabahu ile, Mnaonekana kama mmeokoka kweli. Watu hawaokoki hivyo. Waambie kwamba wapendwa, mnahitaji Yesu. Hii madhabahu iliyoko hapa haimtukuzi Yesu Kristo. Hiyo ni kweli ya kubembeleza na bembeleza. Watumishi wengi watakwambia, oh, hubiri kwa akili, usi nani. Akili gani ulio nayo wewe ya kumshinda Yesu? Yesu Kristo, wewe una akili gani? Mimi nikwambie mpendwa, acha kuanzia siku ya leo, acha wewe kujifanya mtu wa thamani kubwa sana, mtu wa vyeo na cheo na madaraja makubwa sana katika jamii, kwamba hauwezi kukemewa na kuonywa. Hao umesoma, una madigrii yako huko, hauwezi kukemewa. Acha ndugu. Na wewe mpendwa unayenisikiliza katika siku ya leo, mimi nikwambie wazi kwamba wewe ambaye unahubiri neno, nikwambie wazi kwamba huu ni wakati usiofaa. Ukikemea au ukionya, ukikaripia, ujiandae. Au ujiandae, watakupeleka hata mahakamani, watakutendea maovu ya kila namna. Lakini haya sisi yasitutishe, yasitufanye kwamba tuache kuhubiri injili ya kweli. Maana ametuambia kwamba, amesema wazi, lihubiri neno wakati huu ambao haufai, unaonekana kwamba ni wakati mgumu. Na kweli, maana hata Wakristo wenyewe wamebadilika wakawa ni wagumu kweli kweli, wanataka mafanikio tu na kubarikiwa na kuinuliwa, sijui na kupata wanaume, waume, wake, watoto, vyeo, promotion, mambo ya ajabu ajabu, kifo cha wengi. Sasa wewe mpendwa, sijui wewe umesimama wapi katika siku ya leo, ila nimependa nikuletee ujumbe huu ambao hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza mpendwa, inayokuonyesha kifo cha Wakristo wengi wa kizazi cha leo, wa kizazi cha leo. Na wewe ni Mkristo ambaye unaishi katika kizazi tulicho nacho. Je, unanyenyekea unaposikia mtu anakemea? Maana mpendwa, hata ukisoma kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, utaona wale ambao Mungu anawapenda alikuwa na watu anatuma ujumbe, onyo kali sana. Anawaambia wana wa taifa teule la Mungu la Israeli, anawaambia nitawafyeka nyinyi kama mtubu dhambi zenu. Haji kwa kusema hao mnaonekana kama mna sasa hivi mnaanza kufanana kama wachungaji. Hapana, anawaambia acheni njia hiyo, acheni. Sasa Wakristo wa leo anakuambia wewe usiniambie Bwana, nitafanya kwa muda wangu, nitatubu kwa muda wangu, naishi nipendavyo, nimeokolewa kwa neema, neema ambayo inaniruhusu niwe nipendavyo, au niseme nipendavyo, tembee nipendavyo, nivae nipendavyo, nionekane nipendavyo, mambo kama haya. Wanasahau kwamba sisi ambao tumeokoka, mpendwa, lazima tabia zetu zifanane na za Yesu. Haleluya! Lazima mpendwa, mienendo yetu ifanane na ya Yesu. Lazima kuongea kwetu kufanane kama Yesu. Na wewe sasa mhubiri, unashindwaje kuhubiri injili ya kweli, neno la kweli ya kukemea dhambi? Waambia wanadamu kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Wapendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Ujio wa pili wa Yesu Kristo umekaribia. Maana alituonya wazi akasema, siku ile na saa ile hakuna yeyote aijuaye. Cha ajabu na cha kusikitisha, hawa manabii wenu wa kizazi cha leo wanawaambia, fungeni, Yesu anarudi, anarudi, funga mpaka mfe, akunitii. Hawa wanakwambia lazima ninyi mle nyasi kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kondoo, eti ndio mtaonyesha ninyi ni watiifu. Na ndio maana watu wa leo hawa wanakwambia usimkemee mchungaji, hubiri injili ambayo hata mchungaji anafurahia, au askofu, inayoendana na kanuni na ratibu, sijui ni taratibu au katiba za dini lenu Yani hubiri injili ile ambayo inalenga kule kule, yani onyeshe kwamba unapinga, hata uwe unasema maandiko yenye uzima, mafundisho yenye uzima. Sasa ikasema wengi wenu wa Kristo mmejitengenezea walimu makundi makundi, yani wale ambao wanawaambia yale mnayopenda kuyasikia, yale ambayo yanasikika vizuri katika masikio yenu. Lakini siku ya leo mimi nakwambia wazi kwamba hapo ndipo kuna kifo cha wengi. Kifo cha wengi ndio hapo hapo, maana hamtaki kusikia injili ya kweli, mafundisho yenye uzima ya kukemea, kukaripia na kuonya, kuwaonya ninyi, kuona ninyi, kuwaonya ninyi wapendwa, maana shetani amesha wafanya avipofu na viziwi, hamsikii. Maana kusikia mnasikia, lakini hamwelewi hata kuelewa. Maana neno la Mungu limetuambia wazi kwamba watatafuta walimu makundi makundi, ili kwamba muweze kujiepusha msisikie kweli. Na nikwambie wazi, katika mahubiri mengi ya leo hakuna kweli yoyote. Haya mnayoona ya kupanda na kuvuna, jinsi ya kubarikiwa kama Mkristo, sijui jinsi ya kufanya. Utabarikiwaje na dhambi zako zinazonuka, mpendwa? Watu wengi maisha mnayoishi ni maisha ya namna hii. Sasa Yesu anasema, wapendwa, njooni kwangu, ishi maisha matakatifu, anifuate mimi, maana mimi ndiye njia kweli, njia kweli na uzima. Pendwa, hakuna njia nyingine, hakuna kweli nyingine, hakuna uzima ila ni ndani ya Yesu Kristo, isipokuwa ni ndani ya Yesu Kristo peke yake. Mpendwa, niamini mpendwa kwamba umebarikiwa katika siku ya leo kwa kuweza kupokea maneno haya. Nami nikushukuru sana kwa kuwa umeweza kusikiliza ujumbe wa leo. Ninakuomba kwamba wape na watu wengine wale wanaojiona kwamba wao wamefika viwango vya huko juu, wamesimama na kipindi walishaanguka muda mrefu, wape ujumbe huu na wao waweze kujua kwamba mpendwa, mafundisho yenye uzima ni yale ya kuwakemea, ya kuwaonya na kuwakaripia. Wapendwa, hatuwezi kuishi maisha haya tukose mtu wa kukemea, mtu wa kuonya, mtu wa kukaripia. Mpendwa, lazima wawepo watu ambao Mungu anawatumia katika kweli, wale ambao wanasema au wanahubiri neno mpendwa, injili ya Kristo, injili ya Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Mpendwa, asante, nikushukuru sana kwa kuweza kuwapa watu wengine ujumbe huu ili kwamba waweze kumfuata Yesu na waweze kuishi maisha ya unyenyekevu. Wanaposikia Mungu akiwaonya wajue kwamba huo ni upendo wa pekee, kama tunavyosema kwamba Mungu ni pendo. Upendo wa Mungu unadhihirika pale anapotuonya, anapokemea, anapokaripia na ni kutupitia watumishi wa kweli. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.